Hello, habari? Ninaitwa Dr. Majid. Karibu sana katika darasa letu la sayansi za afya podcast, na hii ni season 1 episode 1. Leo tutazungumza kuhusu afya. Swali letu, afya ni nini? Tangu hapo mwanzo afya ilitambulika kwa mtizamo wa tiba za kibiolojia, yani biomedical treatment. Mfumo ambao ulitambua afya kirahisi tu kama hali ya mwili kutokuwa na ugonjwa. Mtizamo huu au katika zama hizi mambo yalitiliwa mkazo zaidi ilikuwa ni ugunduzi wa madawa pamoja na ugunduzi wa mbinu za upasuaji na chanjo. Mtizamo huu ulifaa muda ule, lakini ulikuwa na changamoto kubwa sana na mapungufu ambayo yalijidhihirisha mara kwa mara pale ambapo dunia ilikumbwa na majanga makubwa yakiwemo matetemeko ya ardhi, vimbunga pamoja na vita. Mfano mojawapo wa majanga kama hayo ni vita kuu ya pili ya dunia iliyodumu kwa miaka 6 mfululizo kuanzia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Vita ambayo ilisababisha madhara makubwa ya kimwili, kiakili na kijamii kwa watu wengi zaidi kuliko ilivyowahi kutokea awali. Katika juhudi za kutafuta ufumbuzi wa madhara hayo, mnamo mwaka 1948 kwenye mkutano wa Shirika la Afya Duniani uliofanyika Geneva nchini Uswizi chini ya usimamizi wa mkurugenzi mkuu wakati ule Dr. Brock Chisholm, ukatolewa ufafanuzi wa kina na kuelezea juu ya swali letu la leo, afya ni nini? What is health? Na nukuu, Shirika la Afya lilitoa ufafanuzi ufuatao: Health is a state of complete physical, mental and social well-being and not just merely the absence of disease or infirmity. Narudia tena. Health is a state of complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. Kwa Kiswahili inaweza ikatafsirika kama afya sio hali tu ya kutokuwa na ugonjwa au udhaifu, bali ni hali ya ustawi wa kimwili, kiakili na kijamii kwa ujumla. Ikajengeka misingi imara yenye mtazamo mpana zaidi, jambo ambalo lilichochea fikra na mijadala chanya katika kuboresha sekta ya afya kama ilivyokuwa kwa Dr. George Engel mwaka 1977. Huyu ni mwanasaikolojia bingwa kutoka chuo cha Rochester Marekani, ambaye alipendekeza kwamba ni bora afya itafsiriwe kwa mtizamo jumuishi wa biopsychosocial model. Mtizamo huu wa biopsychosocial model unasema kwamba ili mtu atambulike kama mtu mwenye afya au asiye na afya inategemeana na uzani sawia na uwiano mzuri kati ya mambo matatu katika maisha yake, ambayo ni mambo ya kibiolojia, mambo ya kisaikolojia na mambo ya kijamii. Mambo ya kibiolojia, mambo ya kisaikolojia na mambo ya kijamii. Haya mambo yakiwa na uwiano mzuri basi na yamekaa sawa, huyu mtu anachukuliwa kwamba ni mtu mwenye afya. Tukianza na masuala ya kibiolojia. Masuala ya kibiolojia yako mengi, lakini kwa ufupi kuna masuala kama kinga ya mwili dhidi ya maambukizi, lakini pia masuala ya mabadiliko ya vinasaba, lakini pia mabadiliko ya homoni za mwili. Kwa mfano tukianza na kinga ya mwili dhidi ya maradhi au dhidi ya magonjwa, kwa mfano magonjwa kama pneumonia, typhoid, malaria ni magonjwa ambayo mtu kuyapata inategemeana na kinga ya mwili wake dhidi ya magonjwa hayo. Magonjwa kama sickle cell, pumu au asthma ni magonjwa ambayo ili mtu kuyapata inategemeana na vinasaba vyake. Lakini pia magonjwa kama hypertension, yani pressure, kisukari, diabetes na kansa mbalimbali, saratani mbalimbali, ili mtu kuyapata inategemeana na mabadiliko ya homoni katika mwili wake. Swala la pili ni masuala ya kisaikolojia. Kwa mfano, wote tunafahamu kwamba ili mtu atambulike kwamba ana afya, anapaswa kuwa na afya njema ya akili, hapaswi kuwa na msongo wa mawazo, hapaswi kuwa na huzuni za mara kwa mara wala hofu au wasiwasi ambao hauna misingi yoyote. Jambo la tatu ambalo ni masuala ya kijamii huanza pale ambapo mtu akizaliwa katika malezi na makuzi yake, lakini pia akiwa mtu mzima msaada anaupata kutoka kwa jamii ili kutatua mambo ambayo yanamsibu au mambo mbalimbali ambayo yanamsibu. Lakini pia hapa kuna masuala ya hali za maisha, Tamaduni, mila na desturi zetu, zote hizi zinachangia katika mtu kuwa na afya au kutokuwa na afya. Katika kuelezea vizuri hii biopsychosocial model ina mambo matatu ambayo yanategemeana. Kwa hiyo kuna masuala ya kibiolojia, masuala ya kisaikolojia na masuala ya kijamii. Sasa haya masuala yanavyotegemeana, kuna mifano mingi ambayo unajua hata kwenye comments mtaniachia mifano mbalimbali katika jamii zenu au ambayo mmekutana nayo ambayo inaonyesha wazi kwamba mtizamo huu wa biopsychosocial model ni sahihi zaidi kwa ajili ya kuangalia masuala ya afya. Kwa mfano, mtu anaweza akapata maambukizi fulani ambayo maambukizi ni swala la kibiolojia, akatengwa na jamii yake, unyanyapaa ambao ni swala la kijamii, alafu hii ikamsababishia msongo wa mawazo ambao ni swala la kisaikolojia. Maambukizi, amepata unyanyapaa na mwisho wa siku akapata matatizo ya kisaikolojia. Kwa hivyo huyu mtu kwa ajili ya kumhudumia au kumtibu ni lazima uangalie mambo yote hayo. Bila kutazama mambo yote hayo, kuna jambo ambalo litabaki. Hata kama ukimtibu maambukizi, anaweza kabaki na tatizo la msongo wa mawazo. Unaweza kumtibu tatizo la msongo wa mawazo, akabaki na tatizo la kuwa kwenye jamii yake anapata unyanyapaa. Kwa hivyo kuna mifano mingi ambayo ningependa kwenye comments mniachie mifano mbalimbali ambayo mnaiona kwenye jamii au kutoka sehemu ambazo mnaishi, ambayo ni mfano mzuri kabisa wa biopsychosocial model na namna inavyotumika katika kutafsiri afya. Kwa hiyo lengo la somo hili la leo ilikuwa ni kukufafanulia kwamba afya sio tu mwili kutokuwa na ugonjwa. Afya sio tu mwili kutokuwa na maradhi. Kuna vitu vingine zaidi ambavyo ni vya muhimu na yawezekana vikatatua hilo jambo ambalo unahisi kwamba linakusumbua au linamsumbua mgonjwa. Na matumaini mmeelewa nini ni afya na biopsychosocial model ni kitu gani. Lakini pia hii itasaidia siku nyingine unapokwenda hospitali alafu daktari akakuuliza maswali mbalimbali, unaweza ukahisi kama anakuchelewesha kupata matibabu, lakini sivyo. Hawa wataalamu wa afya wanafundishwa kwamba afya sio tu mwili kutokuwa na ugonjwa au mwili kutokuwa na maradhi, lakini afya katika tafsiri yake ina mambo mbalimbali ambayo mtu anapasa aulize. Kwa hiyo akikuuliza maswali mengi unaweza ukahisi kwamba ni kama anakuchelewesha matibabu, lakini sivyo. Huyu ni mtaalamu wa afya au ni daktari, kama ni daktari ambaye amefundishwa vizuri na anaelewa kwamba afya ni kitu gani, na anavyokuwa anauliza maswali yote hayo, lengo ni kuweka mambo sawa ili aweze kupangia utaratibu mzuri wa kupata matibabu yaliyo bora na uweze kurudi katika afya kwa ajili ya ustawi wa jamii. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki katika kuandaa maudhui haya, ningependa kusema kwamba tunashukuru sana na tunakaribisha maswali na maoni. Mpaka wakati mwingine, bye bye.